Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Oh Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zinanifurahisha. Ahadi yako na neno.
Nina kila sababu ya kukualika katika maombi ya siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine tena ya Jumatatu Bwana ametupa ya mimi pamoja na wewe kuweza kushiriki maombi haya ya asubuhi, ili tuweze kulitia jina la Bwana, ili wewe pamoja nami uweze kwenda pamoja katika maombi haya, ili Mungu akapate kufungua mlango unapoenda kuanza wiki hii. Tunapoanza maombi haya kutoka kanisa la VCCT asubuhi ya leo, lililo chini ya mchungaji na mtumishi wa Mungu Dr. Huruma Nkone pamoja na Pastor Joyce Nkone, ni mimi Sam Sasali nataka nikuletee neno la Bwana, na kwa moja kwa moja nataka nikupeleke neno linaloitwa kwenda kwa Yesu. Kichwa cha ujumbe kinaitwa kwenda kwa Yesu. Asubuhi hii unapokuwa umeanza siku yako, wiki yako, unatamani pengine moyo wako umefedheheka, nafsi yako imeinama, lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, twenzetu kwa Yesu. Tusoma neno la Mungu Yohana sura ya 12 mstari ule wa 20 na kuendelea, ili nikuoneshe maneno ya Mungu asubuhi ya leo ya kupeleka wewe pamoja kwenda kwa Yesu. Yesu ametupanda hapa VCCT, na mwezi wa Agosti ni mwezi wetu wa kuwaleta na kuvuna nafsi za watu kumwendea Kristo. Na nitakupa faida pia kwa nini unatakiwa kuwa sehemu sahihi katika maisha yako. John chapter 12 verse 20. Chapter 12 verse 20. Yohana sura ya 12 mstari ule wa 20. Tutasoma katika Biblia ya Kiswahili. Palikuwepo na Wagiriki kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao waliomwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya. Hao Wagiriki, watu ambao hawakuwa Wayahudi, the Gentiles, Wagiriki walikuwa wameenda pia kushiriki sikukuu zilikuwa zikiendelea pale Yerusalemu. Na walipokuwa wako pale Yerusalemu, wakawa wametamani sana kumwendea au kumuona Yesu. Walipokuwa wameenda kumuona Yesu au kumwendea Yesu, wakatafuta namna, wakagundua kuna mtu anaitwa Filipo. Filipo sio mwanafunzi maarufu sana ukizingatia kama ukilinganisha na Petro, Yohana na Yakobo, Matayo, pengine na Yuda.
Filipo naye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini hakuwa maarufu kama wengine. Lakini hapa tunaona the Gentiles, tunaona hawa Wagiriki, tunaona hawa Wayunani wakiwa wamefunga safari na kumfuata Filipo. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Haleluya! Hawa Wagiriki wakanyanyuka, wakaenda, wakamfuata Filipo, wakamuomba, wakasema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Biblia inaendelea kusema pale, wakasema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Andrea naye sio mwanafunzi maarufu, sio mmoja kati ya watu wanaojulikana. Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwendea Yesu, na Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tuko mbele zako. Tunapoenda kulisikia neno lako kwa kifupi siku ya leo, nataka nikuambie, nataka nikushukuru kwa namna ambavyo Bwana umekuwa mwema kwenye maisha yetu. Baba, tunapoenda kulisikia neno lako, fungua fahamu zetu, fungua masikio yetu, fungua macho yetu ya rohoni, kwamba tukapate kusikia na kulielewa ufunuo ulio katika neno lako asubuhi ya leo. Bwana, tunaomba kwa ajili ya ufunuo katika neno lako, Roho Mtakatifu apate kusaidia kulifunua na kulielewa neno katika fikra zetu. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nikiomba na kuamini na kushukuru, amen. Tunapoanza kusoma Biblia kitabu kile cha Yohana sura ya 12, tunaona kuna wanafunzi ambao hawakuwa maarufu. Tunamwona mtu ambaye ni Filipo na mtu ambaye ni Andrea. Filipo alipofuata na wale wa Yunani, alipofuata na wale wa Giriki, Filipo anaondoka anaenda kumfuata mtu anaitwa Andrea, naye ambaye hakuwa maarufu. Na huyu mtu alikuwa anaenda pamoja, Filipo pamoja na Andrea wakaenda kuwapeleka watu kwa Yesu. Nataka nikwambie, sisi tuko hapa VCT, inawezekana sio kanisa maarufu na pengine hatujulikani kiasi hicho, lakini nataka nikwambie, unapokwenda kuvuna kuwapeleka watu kwa Yesu, hahitaji kuwa maarufu, hahitaji kuwa unajulikana, hahitaji kuwa pengine umefanya mambo makubwa sana. Filipo pamoja na Andrea hawakuwa watu maarufu, lakini kuna watu walipowatazama Filipo na Andrea wa mataifa, watu wasiokuwa Wayahudi, watu waliokuwa wanahesabika kama wao ni watu ambao wamemwasi Mungu, wakafunga safari wakamfuata Filipo, wakamwambia sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda kumfuata Andrea. Andrea pamoja na Filipo wakaenda kumfuata, kuwapeleka watu kwa Yesu. Nataka nikwambie katika mwezi huu wa 8, pale ulipo, pengine uko nje ya jiji la Dar es Salaam, uko nje ya Tanzania, uko nje ya kanisa la VCT, sisi wakati mwezi huu tuko tunawaendea watu, nataka nikwambie, hahitaji kuwa maarufu kama Petro, Yohana na Yakobo. Unahitaji kuwa mtu kama Filipo au Andrea. Walikuwa sio popular, sio watu waliojulikana, lakini walikuwa na uwezo wa kuwapeleka wa mataifa, Wagiriki kwenda kwa Yesu. Wewe pia unaweza kumpeleka mtu mwingine kwa Yesu. Moja kati ya mambo yaliyosababisha nikajiunga nikaja kanisa la VCT ilikuwa ni namna gani wanakuwa na moyo wa kuwapeleka watu wengine kwa Yesu. Sio watu walioridhika na wokovu waliokuwa nao, sio watu ambao wao wamefurahi, wanafurahia tu wokovu bila kuwafikia wengine. Inapofika time kama mwezi wa 8, mwezi wa kuwafikia watu wengine, inawezekana haujulikani kama Samwel Sasali, lakini Yesu yuko tayari kuwapokea watu watakaoletwa kwako, kama vile ambavyo Filipo na Andrea waliwapeleka wa mataifa kwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nao wakamuona Yesu. Nakwambia asubuhi ya leo, twenzetu kwa Yesu, mimi pamoja na wewe, unapokuwa unakaa, unapokuwa nyumbani kwako, wapeleke watu kwa Yesu kama ambavyo Andrea pamoja na Filipo walifanya. Hawahitaji kuwa na maneno mengi, huhitaji kuwa na umaarufu, inahitaji kujua Yesu anapatikana wapi. Jambo la pili, sio kila mtu anaweza kukupeleka kwa Yesu hata kama anadai yuko na Yesu. Sio kila mtu anaweza kukupeleka kwa Yesu hata kama huyo mtu anadai yeye anamjua Yesu. Swala la kujiuliza, kwa nini Wayahudi, kwa nini hawa Wagiriki hawakwenda kwa Petro?
Kwa nini hao Wagiriki hawakwenda kwa mtu mwingine? Ukisoma Biblia kwa sura, kwa jicho la kiualimu, utaona kwa maana ya kwamba Petro msimamo wake dhidi ya watu ambao hawakuwa Wayahudi, alikuwa anaona ni watu ambao wokovu sio wa kwao. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, ndipo pale akashushiwa wanyama na Mungu mwenyewe katika vision hiyo. Hapo alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kwenda tu nyumbani kwa Kornelio. Fikiria sasa kipindi hicho bado hata huo ufunuo hujaja, msimamo wa Petro ulikuwa kwa watu wasiotahiriwa, watu ambao sio Wayahudi. Petro alikuwa anaona msimamo, yani swala kumfuata Yesu sio la kwao. Ndio maana pengine ninaamini hao Wagiriki kama wangeenda kwa Petro, ingawa Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu, pengine wasingeweza kumuona Yesu. Kwa hiyo nataka nikuambie, walipopeleleza wakaambia mkipita kwa Petro hamtafanikiwa. Yuko mtu anaitwa Filipo. Kuna namna ambavyo uko, kuna namna ambavyo Mungu alikuumba, kuna namna pengine ambavyo umekuwa ukiishi. Umeenda kwenye makanisa ambayo wamekuwa wakikuchallenge, umeenda kwenye makanisa ambayo walikuwa wanakujaji, umeshindwa kwenda kanisani, umeshindwa kwenda nyumba za ibada kwa sababu wamekuwa wakikuhukumu vile ambavyo umekuwa ukionekana. Wamekuwa wakupe nafasi ya kwenda kumuona Yesu kwenye maisha yako. Vile ambavyo wamekuwa wakikukataa, vile ambavyo umekuwa ukionekana, mtazamo wako, namna yako. Wakati mwingine hauna namna mbaya, hauna muonekano mbaya, lakini pengine talents ulizokuwa nazo, umefika mahali kwenye kanisa ambalo pengine halina nafasi ya wewe kuweza kumuona Yesu kupitia kipaji ulichokuwa nacho. Pengine ulilazimika kuacha kazi kwa sababu ya kuambiwa kwamba pengine Yesu hataki kitu cha namna hiyo. Pengine ulibadilisha mawazo ya kuokoka kwa sababu kuna watu walikuzuia kumuona Yesu katika namna ambayo ulipo. Nataka nikwambie, Andrea pamoja na Filipo waligundua kwamba nafasi walikuwa nayo ni kuwapeleka watu kwa Yesu katika namna ya umataifa wao. Nataka nikuambie, regardless ulivyo, mahali hapa tulipo VCT, Mungu alipotupanda pako unapokewa mtu wa namna zote. Mwenye kazi ya kubadilisha mtu ni Yesu Kristo. Mwenye kazi ya kubadilisha watu ni Roho Mtakatifu, sio sisi wanadamu wasio kikwazo cha wewe kumuona Yesu katika maisha yako. Inawezekana umepata ugumu wa wewe kumuona Yesu, watu wamekuwa wakikuhukumu vile ulivyokuwa unaonekana, pengine staili zako za nywele, pengine muonekano wako, pengine umaarufu uliokuwa nao. Umefika mahali ambapo umeshindwa kumuona Yesu na watu wamekuwa wakikuona wewe. Nataka nikuambie, ipo nafasi. Nataka nikuongoze asubuhi ya leo kupitia kanisa la VCT katika huduma hii ya Go mwezi huu Agasti, tukupeleke kwa Yesu vile ulivyo, na Yesu atakuwa na kazi ya kukubadilisha. Yesu atakuwa na kazi ya kukugeuza. Mi kazi kubwa nataka kukuambia kwamba twenzetu kwa Yesu vile ulivyo, namna ulivyo, namna unavyoonekana, namna unavyo watu wanavyokujaji. Nataka nikwambie, inawezekana pombe imekutesa muda mrefu, familia imekukataa, inawezekana ulevi umekusababisha ukamwacha Yesu au ukashindwa kumpata Yesu kwenye maisha yako. Watu wamekuwa wakihukumu kwa ajili ya umalaya uliokuwa nao. Watu wamekuwa wakihukumu kwa sababu ya uongo uliokuwa nao. Watu wamekuwa wakihukumu kwa vile wanavyoonekana. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, twenzetu kwa Yesu namna vile ulivyo. Mwenye kazi ya kubadilisha wa mataifa ni Yesu. Filipo pamoja na Andrea walipowapeleka kwa mataifa, walipochukua mataifa kuwapeleka kwa Yesu, Yesu akasema neno la jambo la tatu nataka nikuambie, Yesu anatukuzwa. Yesu akasema saa imefika sasa mwanao kutukuzwa. Yesu huwa anatukuzwa sana pale ambapo wa mataifa, watu ambao wasiofaa, watu waliokataliwa, watu wanaonekana hawafai, wanapokuwa wanamwendea Yesu. Inawezekana kwa hali yako umeonekana kwamba wokovu haustahili, unaonekana kwa namna ulivyo, pengine kutokana na status uliokuwa nayo, pengine wewe ni kahaba, pengine wewe ni muuni, wewe ni mla rushwa, umekuwa ukijisikia hukumu kuingia kwenye nyumba ya ibada. Nataka nikuambie mlango uko wazi. Mungu alitupanda hapa kanisa la VCCT kwa maana ya kwamba tupokee, tuelewe kile ambacho Kristo alikufa kwacho msalabani, na kazi ya kubadilisha wanadamu na kazi ya kubadilisha watu ni anayo Yesu Kristo. Nataka nikuambie, mimi kabla kujiunga na kanisa la VCCT nilikuwa napata wakati wengine mgumu kwa sababu nina kitu ambacho nilikuwa nacho ndani ya moyo wangu, namna niliokuwa nayo katika maisha yangu, nilikuwa natamani kuwafikia watu wa namna yangu. Kuna watu ambapo wengine Petro, kwa design ya Petro angeweza kuwafikia. Kuna watu ambao Andrea anaweza kuwafikia. Kuna watu Filipo anaweza kuwafikia. Kuna mahali Mungu alikuwa ananiweka, mahali ananiandaa kwa ajili ya kuwepo katika kanisa hili, katika namna vile ulivyo Mungu anakuweka. Mungu akaniweka kanisa la VCT. Pastor Huruma Nkone akanipokea nikiwa kama kijana mdogo kabisa, sijaoa, Akanipokea, akazidi kunifundisha, akaniambia Mungu amekupanda kwa ajili ya mataifa. Mungu amekupanda katika mahali ambapo pengine sisi hatuwezi kufika. Kazi ninayofanya nakutana na kufahamiana na watu wengi sana, lakini nataka nikwambie katika hayo Kristo anatukuzwa, kwa sababu neno lake linasema Petro, Andrea pamoja na Filipo wakawapeleka wa mataifa, na Yesu akasema saa imefika mwana wa Mungu kutukuzwa. Nataka nikuambie wa mataifa wanapomwendea Kristo, unapokuwa wewe sio kikwazo bali ni njia, Yesu anatukuzwa katika maisha yetu. Pengine umehukumiwa, nataka nikutie moyo. Pengine umekataliwa, pengine kwa namna ulivyo umeona kwamba wewe hustahili kupokea wokovu. Pengine waliookoka ni watu fulani hivyo wanapiga suti, pengine watu waliookoka ni watu fulani waliosoma. Nataka nikwambie Kristo alikufa kwa ajili ya kila mmoja kwa dhambi zake. Kila vile ambavyo ulivyo, Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haijalishi maisha unayoishi, haijalishi watu wanakuchukuliaje. Nataka asubuhi ya leo tuanze kwa Yesu, kama Filipo pamoja na Andrea walipokupeleka kwa Yesu. Na mimi nataka nikuchukua asubuhi ya leo kupitia Morning Glory ya siku ya leo, nikupeleke kwa Yesu Kristo anayebadilisha maisha yetu. Yesu anabadilisha maisha ya wanadamu. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini asubuhi ya leo utaona uweza wa Mungu. Ukiamini utaona badiliko la kweli katika maisha yako. Asubuhi ya leo unapotaka kwenda kuomba, kuongoza katika maombi haya, Mungu akupe watu sahihi wa kupeleka kwa Yesu. Kama vile Filipo na Andrea walikuwa watu sahihi kwa ajili ya kuwapeleka wa mataifa kwa Yesu Kristo, ninakuombea katika maisha yako ukutane na watu sahihi watakupeleka kwa Yesu Kristo. Kila njia, kila kwazo shetani aliloliweka ili usiweze kumwendea Yesu Kristo, asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikisimama kama kuhani wa Kristo, nikisimama kama mtume wa Bwana, ninasema Mungu akupe watu sahihi wa kukupeleka ukamuone Yesu Kristo. Yeyote anayezuia usimuone Yesu Kristo katika maisha yako, ninavunja, ninabatilisha na kukuambia twende pamoja ukamuone Yesu Kristo. Yesu anabadilisha. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama umelemewa na dhambi, kama umelemewa na magonjwa, kama umelemewa na shida, asubuhi ya leo ninakualika katika jina la Yesu Kristo, njoo kwa Yesu. Uliyelemewa na shida, njoo kwa Yesu akubadilishe. Njoo kwa Yesu akupe pumziko, kwa sababu kwake liko pumziko, kwake iko njia, kwake uko msaada. Ninavunja na kubatilisha na kuondoa kila kwazo la watu kumwendea Kristo. Kila ambaye amekuwa mtu wa kuzuia watu kumfikia Yesu Kristo, amekuwa akiwahukumu, amekuwa akikuhukumu, amekuwa akikujaji, amekuwa akikusemea maneno ambayo unashindwa kumuona Kristo. Asubuhi ya leo ninamng'oa katika maisha yako. Mungu akupe watu sahihi. Mungu akupe Filipo wa kwako. Mungu akupe Andrea wa kwako. Mungu akupe msaada wa kwenda kumuona Yesu Kristo katika maisha yako. Naenda kuomba pia katika sehemu ya pili, Mungu akupe ushirika wenye kukupa nguvu. Mungu akupe ushirika wenye kukupa joto la kwenda mbinguni. Unapokuwa umemuona Yesu, unahitaji watu wa kuwa pamoja na wewe. Ukisoma Biblia tuliposoma, Andrea pamoja na Filipo wakawachukua wale wa mataifa wakaenda kwa Yesu. Andrea kumwacha Filipo aende peke yake, Filipo kumwacha Andrea aende kwa Yesu peke yake, ila Andrea pamoja na Filipo wakachukua wa mataifa wakaenda kwa Yesu. Ninakuombea katika maisha yako, Mungu akupe watu wa kuambatana na wewe umuone Kristo katika maisha yako. Kila watu wanaokurudisha nyuma, madipu friza katika maisha yako, ninawaondoa katika jina la Yesu. Kila watu wanaosababisha upoe, kila watu wanaokukwamisha kumuona Yesu, ninawabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akupe ushirika utakaokukumbatia. Mungu akupe ushirika utakaokuelewa. Mungu akupe ushirika, Mungu akupe watu watakao kushika mkono pamoja kwenda kumuona Yesu. Ninakuombea katika maisha yako, kila ambaye amekuwa akikurudisha nyuma, ninamuondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali watu wa pamoja, Filipo pamoja na Andrea, muambatane nao, wakushike mkono, uzidi kumuona Yesu, uzidi kumuona Yesu, ukutane na Yesu ana kwa ana katika maisha yako. Katika ndoa yako ukutane na Andrea pamoja na Filipo. Katika kazi yako ukutane na Andrea pamoja na Filipo. Katika maisha ya wokovu unayoyatafuta ukutane na Andrea, watu sahihi wa kupeleka kwa Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akupe watu sahihi. Mungu akupe mtu sahihi uliokuwa ukimtafuta katika maisha yako, akwambie habari za Yesu, akushike mkono akupeleke kwa Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe mume sahihi wa kupeleka kwa Yesu. Mungu Akupe mke sahihi wa kupeleka kwa Yesu. Mungu akupe kazi sahihi ya kumuona Yesu katika maisha yako. Kila kwazo, kila njia, kila jambo ambalo limekuwa kikurudisha nyuma usimuone Yesu, ninaling'oa. Kama ni marafiki, kama ni kazi, kama ni watu wanaokuzunguka, kama ni fikra, ninaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akupe watu sahihi, Mungu akupe mazingira sahihi, Mungu akupe vitu sahihi vya kumuona yeye katika maisha yake. Ninaomba asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, mpe watu sahihi mtu huyo, mpe mtu sahihi watu wanaokulilia wewe Bwana asubuhi ya leo katika maisha yao. Wamekukimbilia wewe ili wasiaibike milele. Neno lako linasema nimekukimbilia ee Bwana ili nisiaibike milele. Watu hao wanakukimbilia wewe, lakini wameshindwa kukutana na watu sahihi, wameshindwa kukutana na Andrea pamoja na Filipo wa kuwapa ushirika, wa kuwapa joto ili kumwendea Yesu Kristo. Nami ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu wangu usikiae, Mungu wangu unayejibu, wape watu sahihi katika maisha yao. Mungu wetu, asubuhi ya leo tunapoenda kuhitimisha maombi haya, ninaenda kuomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wale akina Filipo na wale akina Andrea, ninaenda kuomba katika maisha yao Bwana, watambue nyakati na fursa zinapojia katika maisha yao. Yamkini wa mataifa wametujia, lakini Filipo na Andrea hatukutoa nafasi watu kumwendea Yesu Kristo. Ninaenda kuomba kwa ajili ya utayari na ile shauku ya kutumikia Yesu Kristo. Ninaenda kuomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja, awe yuko VCCT, nje ya VCCT, lakini awe na spiriti ya Andrea pamoja na Filipo, utayari wa kuwachukua watu wengine kuwapeleka kwa Yesu. Kila Mkristo atambue nyakati na fursa zinazomjia za kuwaleta watu na kuwapeleka watu kwa Yesu Kristo. Ninabatilisha asubuhi ya leo roho ya uoga katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kuomba moto wa uamsho katika maisha yao Jehova ile Bwana. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu ninasimama Bwana na kubatilisha na kuvunja na kuharibu kila roho ya uoga katika maisha ya watumishi wa neno, watu katika dunia yako Bwana, ambao wamekuwa waoga kutangaza neno lako. Fursa zimewajia, wa mataifa wamewajia, lakini baada ya kuwapeleka watu kwa Yesu wamekuwa kuwaelezea shida zao, wamekuwa uzuio la watu kwenda kumuona Yesu. Asubuhi ya leo ninaenda kuwaombea watu wenye spirit ya Andrea pamoja na Filipo, wanao tayari lakini wameshindwa kugundua nyakati na fursa zinapokuwa zinawajia. Ninawaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninaachilia roho ya utayari, ninaachilia roho ya utayari katika maisha yao wanapokutana na fursa za kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Biblia inasema mbinguni ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Tuwe sababu ya kuleta furaha katika mbingu, tuwe watu wenye kuleta furaha katika mbingu. Asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaenda kumweka mmoja mmoja mikononi mwako. Anapokuwa katika gari lake, anapompa mtu mmoja lifti, anaingia kwenye gari lake, atambue kwamba huyu ni fursa ya kumleta kwa Yesu Kristo. Anapokuja mtu ofisini kwake kuzungumza naye, inawezekana shida inayomleta ndio chambo cha huyu mtu kusikia habari za Yesu Kristo. Mpe utayari wa kutambua fursa inayomjia machoni pake. Inapowezekana ni wageni wanamtembelea nyumbani kwake, Bwana ninaomba mpe fursa ya kunena neno lako katikati ya watu wale. Inawezekana ni abiria anayepanda naye ndege, inawezekana ni abiria anayepanda naye gari, inawezekana ni abiria anayeambatana naye safari kwenda naye mkoani. Bwana ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, mpe uwezo wa kutambua nyakati na majira za kushare neno lako asubuhi ya leo. Bwana Roho Mtakatifu, nenda kuomba kwa ajili ya utayari kwetu sisi sote asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu katika namna alivyotupanda kwa ajili ya utayari wa kuwafikia watu wako, ninaomba asubuhi ya leo Bwana, wale ambao tumeimarika kwa ajili ya kuwafikia wengine, basi kuwapa msaada wale ambao Bwana amekuwa akishindwa. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji katika maisha yetu, maana umetupanda katika kanisa hili kwa ajili ya kuwafikia wengine katika namna vile walivyo. Roho Mtakatifu, tunakuomba tupe nguvu, tupe ujasiri, tupe uwezo, tupe neema ya kuwafikia watu wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nikiomba na kuamini asubuhi ya leo, amen. Ni matumaini yangu utatambua na kuelewa fursa zinazokujia, na nakuombea uwe na roho ya Andrea pamoja na Filipo ya kuwapeleka watu wengine kwa Yesu pasipo kikwazo cha vile walivyo na vile wanavyoonekana. Nikuombe pia asubuhi ya leo unaweza kushiriki pamoja nasi kwa kutoa sadaka kupitia namba unayoiona katika skrini yako ili uweze kushiriki baraka hii. Unapokuwa unakaa, tunapoendelea mwezi huu wa kuwafikia wengine, sadaka yako itasababisha tuwafikie wengine, wengine na wengine. Nikutakie matayarisho mema ya sensa, usiache kuhesabiwa, kwa sababu Mungu pia anatuhimiza kupitia neno lake.
Kuhusu kuhesabiwa. Kitabu cha Hesabu, zipo hesabu za wana wa Israeli wakiwa wanahesabiwa. Ukienda katika Biblia, Yesu, wazazi wake Mariam pamoja na Yusufu walikuwa wanakwenda kuhesabiwa. Nikutakie sensa njema, nikutakie utayari wa kumtumikia Kristo katika maisha yako. Nakutakia siku njema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.